Kitu cha kwanza ambacho nitakiwekea kipaumbele ni kupambana kuanzisha mji mdogo hapa, ambapo tutakubaliana tutaunganisha hizi kata tatu, kata ya Igongolo, Kichiwa na Mtwango, ili ziweze kuwa na halmashauri ya mji mdogo.
Igongolo mnakwenda kupata kituo cha afya kwa sababu Mtwango nimeshajenga, nimeshamaliza. Kichiwa nimeshamaliza. Igongolo mnapata kituo cha afya, bajeti ambayo inakuja.
Kwa kitendo hicho peke yake, mwarobaini wa kwenda kuishauri serikali ili mbao ziweze kupanda bei, misitu iweze kupanda bei na pamoja na nguzo, ni Kaduma peke yake.
Kwenye hiyo shule, kitu cha kwanza nitakachofanya, kwa sababu ni shule kongwe, tutahakikisha tunaombea bajeti na tunatafuta wadau mbalimbali. Kama mimi nimeweza kule kwetu kuchangia kukarabati nyumba za walimu kule Ninga, je, tutashindwa hapo? Kwa hiyo mnipe ridhaa, hata kama hiyo hapo hapo unaposema mnauzia kwenye hivyo, tutawatafutia mazingira mazuri wafanyabiashara, mtafanya biashara vizuri na mimi nitataka niwaambie, mimi nitakuwa mtetezi wa wanyonge.
Yenda Igongolo nimechanga michango tukiwa na ninyi. Tagamenda nimechanga michango tukiwa na ninyi. Yenda Ibiki, Itipingi, tumekuwa pamoja wana Igongolo. Na nimeshiriki matukio kanisani na mambo ya serikali kwa sababu mimi namcha Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu wana Igongolo, tumetembea pamoja. Nilipokuja mara ya mwisho ziara yangu hapa Igongolo, mlinipokea vizuri sana. Na katika mambo mlioniomba ilikuwa ni kwamba shule yetu ya Igongolo imechakaa. Nilipokwenda bungeni wakati ule, japokuwa ilikuwa ni mwishoni, nataka niwape taarifa, tumepata madarasa mapya ya kujenga pale Igongolo shule ya msingi, na fedha imeshakuja.
Lakini mapato yangu niliyokuwa nayapata kwa faida yangu, nilichokuwa nafanya ni kuacha sehemu yangu ya faida. Ibiki nimesaidia kujenga ofisi ya kijiji, Itipingi nimesaidia, Tagamenda nimesaidia, Igongolo nimesaidia. Mwenyekiti mstaafu aliyekuwepo kwa wakati huo anafahamu, mwenyekiti wa kijiji wa Ibiki Matanda anafahamu. Kwa hiyo mimi ni mdau mkubwa wa maendeleo wa kata ya Igongolo. Baada ya kusema hayo, nimesimama hapa mbele nikiwa na mambo machache kwa sababu dakika 3 ni chache sana na hapa mbele ni pagumu sana. Naomba niongee taratibu kabisa ili muweze kunielewa. Nimesimama hapa mbele nikiwa naomba ridhaa ya kugombea ubunge kwenye jimbo la Lupembe, na mimi ndio mpiganaji mkubwa kabisa nitakayelikomboa jimbo la Lupembe.